Mwenyekiti wa chama. Mimi nijibu swali la kwanza la Frank wa Together kuhusu makabidhiano, kwamba katika utaratibu wa kawaida kiongozi anayetoka anakabidhi kwa kiongozi anayeingia. Kwa nini makabidhiano haya ya ofisi yamefanywa na katibu mkuu wa chama? Kwa mujibu wa katiba, kanuni, itifaki ya chama chetu, taratibu za chama, katibu mkuu ndiye msimamizi mkuu wa makao makuu ya chama, na hakukuwa na mabadiliko ya katibu mkuu. Kwa kukuwa hakukuwa na mabadiliko ya katibu mkuu, katibu mkuu ndiye ambaye nimewapokea viongozi wote waliokuja kuripoti makao makuu ya chama, na ndiye msimamizi wa mpangilio wa ofisi za makao makuu ya chama, kwa pamoja na watumishi wa makao makuu ya chama ndio ambao tumeweka utaratibu wa kumpokea makamu mwenyekiti wa chama. Kwa hakuna chochote ambacho kimeharibika, kwa sababu msimamizi wa makabidhiano ya ofisi ya makao makuu ni katibu mkuu. Mfahamu vile vile kwamba kwa katiba ya chama chetu, mwenyekiti wa chama taifa sio mwenyekiti mtendaji. Sio mwenyekiti mtendaji. Kwa sababu sio mwenyekiti mtendaji, shughuli zote za kiutendaji za ofisi ya makao makuu, mafaili, nyaraka na mambo yote yako chini ya katibu mkuu. Kwa maana yake hata kama mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Freeman Mbowe angetaka kuja kukabidhi ofisi, bado responsibility hiyo ingebaki kwa katibu mkuu wa chama. Ingekuwa ni ceremony. Na mfahamu vile vile kwamba vile vile kwa katiba ya Chadema hakuna utaratibu baada ya uchaguzi kwamba kuna kipindi cha mpito au kuna kipindi cha watu kula kiapo kuingia katika utumishi. Hakuna utaratibu huo kwenye katiba. Katiba ya Chadema, kiongozi akishachaguliwa moja kwa moja anashika hiyo nafasi. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama taifa kimsingi alishakabidhi mwenyekiti kwa mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti mpya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti mstaafu alishakabidhi kwenye ukumbi wa Mlimani City. Tendo tulilolifanya leo ni kumpokea mwenyekiti mpya ambaye alishakabidhiwa mwenyekiti katika mkutano mkuu wa chama, kumpokea ofisi za makao makuu ya chama na kumkabidhi ofisi ambayo ataitumia makao makuu ya chama. Ndugu yangu Daris wa Nukta juu ya vyombo vya habari na kauli ya chama. Hatukutoa kauli siku ile sababu katibu mkuu nilitarajia kwamba vyombo vya habari mngekuwepo na nizungumze na ninyi. Na kwa sababu umeniuliza, pamoja na kauli niliyotoa awali na kutoa mwito kwa vyombo vya habari kuweza kuwatafuta jeshi la polisi kueleza sababu za kuzuia vyombo vya habari kutimiza wajibu wao, tunalaani hatua ile ya jeshi la polisi kuzuia mkutano halali wa wanahabari wa chama. Ni mwendelezo wa jeshi la polisi kukiuka sheria za nchi na jeshi la polisi kimsingi kufanya uhalifu. Sasa kwa sababu tuna viporo juu ya jeshi la polisi, nitaomba kwanza tuanze na viporo tulivyo navyo. Na kiporo tulicho nacho ni kumshtaki Awadhi ambaye ni mkuu wa operation wa jeshi la polisi kwa matukio ya kukamatwa na kupigwa kwa viongozi Mbeya. Ni utaarifu tu umma, tayari kesi ile imekwisha andaliwa, bado tu kuingizwa mahakamani. Na nikuombe Mheshimiwa Lissu, kwa sababu wewe unaongoza lile jopo la mawakili na umeingia ofisini leo, kati ya kazi ambazo uanze nazo mapema sana ni kulifundisha jeshi la polisi kuheshimu sheria kwa kuanza na kamanda wa operation Awadhi, alafu tutaendelea mbele zaidi. Kesi ile ikienda mahakamani itatuma ujumbe kwa jeshi la polisi kwamba hatutoka tayari na hatutavumilia uhalifu wowote unaofanywa na jeshi la polisi dhidi ya Chadema. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu tutakuja kujibu maswali yaliyobaki.